Hii ni chaneli yako pendwa ya Gasto Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na kukomenti.
Eneo hili lote lilikuwa tambarare wiki moja iliyopita, lakini ongezeko la mvua na maporomoko ya ardhi yalichangia kupasuka kwa ardhi. Mashamba yaligawanyika na mabomba ya maji kuharibika. Sehemu hii ya barabara ilitengenezwa mara mbili. Sasa wasafiri wanahofia kuitumia na kujipata wakiporomokewa, hofu ambayo serikali ingependa kuondoa.
Contractor ataweza kuziba shimo yote yenye inaweza tokea anytime. Kwa hivyo wasikakuwe na wasiwasi yoyote kwenda Masai Mara, kwenda Narok, barabara itakuwa imefunguliwa.
Na hatari hii imefika hata katika baadhi ya nyumba katika eneo hili. Eliud Njuguna mwenye umri wa miaka 77 aliamka asubuhi moja na kupata ufa ukigawanya boma lake mara mbili.
Ũcio to wa gĩtharia?
Alipatwa na wasiwasi mkubwa na kuamua kuibomoa nyumba yake mwenyewe akitumai kuijenga tena katika eneo salama.
Kĩrĩa kĩratũmire momore nyũmba nĩ kuona mũtaro nĩ ũkire kwĩ nyũmba.
Ilibidi nibomoe nyumba yangu kwa sababu ufa ulifika hadi kwa nyumba yangu.
Rĩu nyũmba ĩno ndĩngĩikara haha mũtaro wĩ haha. Nĩ ũngĩoka ĩgwe mũtaro ĩ thĩ ĩthũkangie indo iria ikuo na kĩrĩa gĩothe kĩna nginya nyũmba ĩthĩ.
Kulikuwa na hatari ya ardhi kuporomoka na mali yangu yote kuharibiwa. Sasa hatuna pa kuishi, tumepewa malazi na jirani.
Lakini wanaohama waende wapi? Ufa huu unazidi kuenea huku serikali ukifanya utafiti kuelewa mwelekeo wake. Haijulikani ni lini au wapi ardhi itapasuka tena. Ufa huu unafululiza kwa kilomita kadhaa pande zote mbili ya barabara kuu, na kuna sehemu nyingine kama hapa ambapo una upana wa zaidi ya mita 20 na sehemu nyingine pia una kina kirefu hadi uwezi ukaona chini. Na wanasayansi sasa wanaonya kwamba kuna mambo mazito zaidi ambayo yanatendeka chini ya ardhi. Kulingana na wanajiolojia, matukio haya ni ishara kwamba bara Afrika inagawanyika tena katika bonde la ufa.
Tunaelewa hii eneo liko kwenye bonde la Ufa, na bonde vile wanasema ni bonde kweli, ni kwa vile kuna sehemu moja ina tokana, kuna nyufa ambayo inaendelea kupanuka kila wakati. Inafanyika polepole sana, inachukua mamilioni ya miaka ili kuonekana. Kutakuwa na athari kwa vile kuna watu ambao tumeona hizi nyufa zinakuja mpaka kwa nyumba zao, itabidi wasonge mbali kidogo.
Wanasayansi wanasema nyufa hizi hatimaye zitaigawa Afrika mara mbili katika muda wa miaka milioni kadhaa ijayo. Lakini jambo la dharura kwa wakazi wa eneo hili ni usalama wao. Wanatumai tu kuwa hawaishi kwenye ufa ambao utaporomoka na kuzamisha maboma yao.
Hii ni chaneli yako pendwa ya Gasto Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.